Ni kwamba viongozi wa kisiasa wametoa hisia tofauti kuhusiana na pendekezo la kufanyiwa kwa katiba marekebisho. Wakizungumza katika mkoa wa Magharibi, baadhi ya viongozi wakiwemo naibu rais William Ruto wamedokeza kwamba kuwapa wananchi maendeleo ni muhimu zaidi kuliko kupoteza muda kuhusu gumzo la marekebisho ya katiba.
Sisi wote tutafuata mtoto wa maskini, mtoto ambaye amekuwa hasla, ameuza kuku mpaka akapanda akakuwa vile yako saa hii.
Upuzi yote yenye unasikia wanasiasa wakisukuma Kenya hii, tufanye hii, tufanye hiyo, tubadilishe katiba, tufanye nini, ni kwa sababu wanatafuta unconstitutional and unconventional means of stopping the son of a poor man so that because his father was not known, asiwe na nafasi ya kuwa president of the Republic of Kenya.
Hatutaki kuletewa siasa nyingi za bure. Hakuna shortage ya positions katika Kenya. Iko shortage ya jobs for young people. That is where the shortage is. Msitueleze tena ati tuwe na mjadala mwingine, tuwe na siasa ingine, tuwe na mambo mengine ya kuongea ati nani atapata cheo gani, nani itaendelea siasa upande gani. Wananchi wa Kenya wanataka kujua mambo yao ya maendeleo ya maji na stima na maji na hospitali na watoto kwenda shuleni.